Jambo linaloambatana na ujumbe wetu wa leo ambao ni ujumbe wa mwaka. Kuna jambo ambalo linaambatana tunalipata kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 33 na ule mstari wa 12 hadi wa 19. Tutaangalia hapo. 32 12 nitaanza kusoma hadi 19. Umefika Kutoka 33 samahani, mstari wa 12 nitaenda hadi mstari wa 19. Umefika? Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitawapa raha. Narudia, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena. Nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Haleluya. Tukiangalia hapo tunaona ule mstari wa 14 unaeleza kwamba Mungu anamwahidi Musa, anamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wako utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ukiusoma ujumbe huu wa mwaka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:10, wenyewe unasema ya kwamba utakapoingia pale utavuka, na mara baada ya kuvusha nitakupa raha. Halafu anatoa ahadi ya usalama. Ahadi ya usalama iko pale utakaposoma kama nilivyosoma jana. Hiyo ahadi ya usalama ipo kwetu leo, kwa sababu tupo kwenye mafuta ya namna hiyo. Lakini pia kuna maelekezo yamejificha hapo kwenye haya niliyoyasoma sasa hivi. Musa anaomba uwepo wa Bwana uende pamoja nao. Sijui kama alikuwa anaomba kupata raha, lakini yeye alikuwa anaomba uwepo wa Bwana. Halafu Mungu anampa package ya namna ambavyo uwepo wake ukienda pamoja na Israeli, kuna nini watakipata huko. Anasema kama uwepo wangu utaenda pamoja nanyi, na ninaukubali kwamba uwepo wangu utaenda pamoja nanyi, nami nitawapa ninyi raha. Sasa nataka tuyaangalie maandiko hapa kugundua hiyo raha inapatikana wapi.
Hii raha itamzoa mtu yoyote anayepita kila kona? Je, utajisikia raha kila mahali? Lakini kutakuwa kuna chanzo gani ambacho kitakufanya wewe na raha? Tunaona maandiko yanaeleza hapa kwamba uwepo wa Bwana ndio kitu namba moja. Na ndio nikakwambia nitakupa ujumbe wa kufungulia kurasa mwaka 2025. Ajenda kubwa ya raha ni uwepo wa Bwana. Na ametangaza yeye mwenyewe. Nini maana yake? Chochote utakachoona kinavizia uwepo wa Bwana ndani yako, ujue kinavizia raha ambayo Mungu ameiachilia kama mafuta. Mtu anaweza asielewe akasema, hivi huu ujumbe kwa nini ni wa mwaka huu? Mbona nilishausoma hata mwaka jana? Yamkini hata mwaka juzi mbona niliusoma? Kwa nini mwaka huu umekuja kwa namna hii? Kuna ujumbe ambao ni wa ujumla, lakini kuna mafuta ya ujumbe fulani kwa ajili ya season fulani. Kwa tunapoongelea hapa mwaka wa kuvuka na mwaka wa raha, ni mafuta, ni anointing ambayo inamiminika kwa wana HBC. Ni mafuta yanamiminika, sio ujumbe. Ni mafuta. Ni mafuta ya kuvuka na mafuta ya raha ndio yanayomiminika kipindi hiki. Haleluya. Kama vile kipindi cha sifa huwa yanamiminika mafuta ya sifa. Kipindi cha neno huwa yanamiminika mafuta ya neno. Na mwaka huu mafuta yanayomiminika ni mafuta ya kuvuka kwetu na mafuta ya raha. Utaona kuvuka kwa kila kitu, kwa sababu wewe umeshavuka, na biashara yako itavuka, na amani yako ya moyo itavuka, na uchumi wako utavuka, na ndoa yako itavuka. Kwa sababu anayetanguliaga kuvuka ni mtu, alafu na matukio yanayomfuata ama yanayoambatana na yeye yanavuka naye. Haleluya. Kwa hiyo jipe moyo mkuu, kwa sababu tayari umeshaushinda ulimwengu huu. Utakapoangalia vitu kama vilivyokuwa vikiendelea mwaka jana, havitakuwa hivyo mwaka huu. Haleluya. Sasa umeshaelewa kwamba ajenda kubwa ya raha ni uwepo wa Bwana. Amen. Uwepo wa Bwana. Kwa sasa hivi ajenda yetu kubwa ni uwepo wa Bwana, kuushikilia na kutembea kwenye maelekezo. Haleluya. Je, katika mambo haya ya uwepo wa Bwana kwa pamoja nasi, tufanye mambo gani muhimu? Mambo muhimu katika kuilinda ajenda ya uwepo wa Bwana, ama kulinda ajenda ya Mungu kuwa pamoja nasi. Mambo muhimu kulinda ajenda ya uwepo wa Bwana kuwa pamoja nasi. Mambo muhimu. Haya ni mambo muhimu sana ambayo nataka uyaainishe. Alafu tutaendelea hapo siku nyingine katika safari mpya, ukurasa mpya, faili jipya kabisa la mwaka wa 2025. Haleluya. La kwanza, ili uweze kutembea katika uwepo wa Bwana ni kuyatengeneza maisha ya ibada. Namba moja, kuyatengeneza maisha ya ibada. Hakikisha ibada inaendelea ndani yako. Hakikisha haukosi ratiba za ibada zinazoendelea kwa kanisa. Hakikisha haukosi seli. Hakikisha ibada za katikati ya wiki na ibada za Jumapili hauzikosi. Na kikubwa, hakikisha unawahi kwa wakati. Unawahi kwa wakati. Unajua watu wengi huwa wanaweza wakawa wanadhani mchungaji huwa anachelewa ibada. Ni rahisi sana mtu kuwaza hivyo. Sijawahi chelewa ibada hata siku moja. Wewe una majukumu yako unapokuwa kwenye ibada na mimi na majukumu yangu.
Unaweza ukamhoji mke wangu umwambie huyu mzee ratiba yake ikoje ile siku ya Jumapili. Wewe unaamka muda ambao unaamka, si hukumu unaamka saa ngapi yake sijui. Lakini mimi muda naoamka ninaanza kuishughulikia ibada. Wewe unapoingia kwenye ibada unakuta mimi nilishaianza ibada. Nasema nishughulikie ibada katika ulimwengu wa roho ili wewe utakapokuja ukutane na ibada. Kama kuna siku umekuja ukaona wingu zito, basi ujue mimi nisingesimama hilo wingu hata usingeweza kukaa hapo. Na huwa anamwambia mke wangu leo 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 safi, leo safi, leo safi. Siku naambia leo leo tutapambana, lakini ibada itafanyika. Hizo ni lugha mbili tofauti ambazo zinaonyesha kwamba mtu anaishughulikia ibada kabla. Kwa hiyo ukiona naingia pale usidhani ya kwamba nimechelewa. Hapana, nipo kwenye mchakato na mimi nipo kwenye ibada hiyo naishughulikia katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ni wajibu wangu. Haleluya. Ni wajibu wangu. Ni ofisi mbili tofauti. Kama kuhani lazima ujue namna gani ya kusababisha anga, uliongeleshe anga. Kipindi watu wako wanaanza kuimba wimbo wa kwanza, anga liwe tayari linatiishwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini namba mbili, maisha ya toba. Maisha ya toba. Uwepo wa Bwana unalindwa kwa toba. Kama vile ambavyo tunaona Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 51, nilisema pale jana, anasema mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Alikuwa anajitetea dhambi ile ya asili ya kubeba mwili wa uharibifu, ambapo kwa Kiingereza tunaita sinful nature. Sinful nature. Sinful nature ni kwamba wewe umeumbwa si kutenda mema, umeumbwa kutenda mabaya kutokana na ubaya ambao tuliuchukua kutokana na dhambi ile asili. Lakini unapokaa kwenye uwepo wa Bwana, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako ndio anaanza kuachilia wema wote kutoka kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo unatakiwa kuishi maisha ya toba. Nini maana yake? Mwili ujapotenda dhambi, akili ijapotenda dhambi, mawazo ijapotenda dhambi, lazima uwe ni mtu wa toba mara kwa mara ili uendelee kuweka uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Na kwa njia hiyo utakaa kwa furaha. La tatu, kutembea katika imani inayoongezeka kila siku. Ni mambo mawili ambayo yameambatana kwa pamoja. La kwanza ni kutembea katika imani, lakini ukiweka nukta na koma ina mwendelezo wake, kwamba kutembea katika imani inayoongezeka kila siku. Sasa na kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 37 inasema, mstari wa 17, kutoka imani hata imani, imani hata imani, kama ilivyoandikwa. Tutasoma hapo haraka Isaya, tuanze Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 17, anaeleza kwa habari ya maisha ya imani na imani inaongezeka kila siku. Anasema kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Anaongelea imani hata imani, anaongelea mwenye haki ataishi kwa imani. Anapoongelea imani hata imani, anaongelea imani inayoongezeka kila siku. Anasema anapoongelea kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, anaongelea maisha ya imani. Kwa lazima mtu awe na maisha ya imani lakini na imani inayoongezeka kila siku, kutoka imani hata imani. Kuna namna utajengwa katika imani mwaka huu ambapo imani itakupeleka kuvibeba vitu vikubwa sana, kwa sababu imani itaongezeka juu sana, kutoka imani hata imani. Kwa katika mkakati wa raha mwaka huu, hakikisha imani yako inakuwa ni maisha, lakini inaongezeka kila siku na kuilinda isipungue hata dakika. La tatu, la nne, asante. La nne, kumwangalia Mungu kimahusiano, sio kiuhitaji. Nimesema kumwangalia Mungu, sijasema kumwendea Mungu. Ninaongelea kumwangalia Mungu. Unaweza ukamwendea Mungu kwa uhitaji, lakini si sawasawa kumwangalia Mungu kwa uhitaji. Tunaruhusiwa kumwendea Mungu kwa uhitaji tulio nao, kwa sababu yeye peke yake ndo anayeweza kutusaidia. Lakini tunapomwangalia yeye, lazima tumwangalie yeye kimahusiano. Kuna mtu amenielewa vizuri? Na ndio maana mtu unapomwendea mtu, unamwendea mtu kwa sababu una uhitaji. Unamwambia naomba unisaidie kitu fulani. Lakini ulipomwangalia mtu wa kumwendea, ulimwangalia kutokana na mahusiano. Haukumwendea mtu tu kwa sababu una shida. Kuwa na shida haimaanishi utamwendea kila mtu. Lakini unamwendea mtu kwa sababu una mahitaji. Lakini kumwangalia mtu wa kumwendea lazima uangalie kwa level ya mahusiano. Shalom washindi. Sasa mwaka huu tunataka tutengenezwe katika level ambazo tutakuwa kila kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya mahusiano tulio nayo na Mungu wetu, sio mahitaji tulio. Ijapokuwa tukiwa na mahitaji tutamwendea Mungu, lakini tuangalie kwa mahusiano. Haleluya. Nikupe mfano tu, nikupe mfano mdogo wa kwako mwenyewe. Jiangalie wewe, jiangalie. Mtu anapokuja kwako ana uhitaji. Sawa sawa. Uhitaji wake unauangalia kutokana na mahusiano. Kwa kinachotangulia kujengwa sio uhitaji, kinachotangulia kujengwa ni mahusiano. Unapoenda kwa uhitaji kwa mtu ambaye una mahusiano ni rahisi kupokea. Kwa hiyo kanisa likienda kwa Mungu kwa ajili ya uhitaji linaweza likakuta haupokei kutoka kwa Mungu kwa sababu kuna level ya mahusiano ambayo yamefeli. Kwa kuanzia leo tunajenga mtazamo wetu na Mungu, tunamwangalia kwa level za nini? Asante sana. Kwa level za mahusiano, sio kwa level za uhitaji. Lakini nikikwambia tunamwangalia Mungu kwa level za mahusiano, tuna uhitaji, hatuna uhitaji? Na tukiwa tuna uhitaji twende kwa nani? Kwa shetani, kwa Mungu? Lakini kama tunaenda kwa Mungu kwa uhitaji, lazima kuwa kuna kitu kilitangulia ambacho kimesimama kama ngome imara. Kinaitwa nini? Mahusiano. Asante sana. Kwa jinsi tutakapozidi kujenga mahusiano yetu na Mungu, ndipo tutakapozidi kuwa na wepesi wa kwenda kwake na kuomba uhitaji. Unaweza ukawa na mahusiano na mtu ambaye unaweza ukampigia simu, ase, kuna mtu nataka kumtumia milioni 2, unayo hapa? Anambia ninayo, namtumia kabisa, alafu wewe tutaongea baadaye. Ni level za mahusiano. Ni level za mahusiano. Lakini hamna mtu yote anaweza kukupigia akasema asa, nina mtu naitwa mtu fulani kutoka Mtwara. Unaweza ukamtumia dadangu milioni 2, utamjibu? Hata kama unayo. Kila mmoja unajibu lako. Mwingine unaweza hata usijibu kaisha kukata simu. Inawezekana na unazo. Lakini kuna mahusiano ambayo ukitengeneza, mtu anakuambia sasa naomba mlipe hapa, mlipe tu, mlipe, mimi simu yangu inaisha charge, tutakuja kuongea. Na akamlipa, halafu baadaye ndio mnakuja kuongea. Na wewe unalipa hadi unasahau, mtakuja kuongea bana, tutaongea kesho, tutaongea kesho kutwa, leo niko busy. Tutaongea. Yaani wewe uliyetoa ndio unaanza tena kumzungusha ule uliyempa, mtaongea lini? Ni level za mahusiano.
Ni level za mahusiano. Haleluya. Kwa tunapoenda mbele za Bwana tuwe na picha hiyo ambayo ninaitolea mifano wakati huu. Mahusiano kwanza, halafu mahitaji baadaye. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie mahusiano kwanza, mahitaji baadaye. Niwape siri moja. Ukitaka kuona vumbi la mwanaume limepita hapa, pia ukasema nani huyo? Amekimbia. Ni mwanaume akukimbia hata kama ni mrembo. Ni pale ambapo atagundua kwamba umepeleka mahitaji kabla ya mahusiano. Haleluya. Ndipo utakapoona vumbi la mwanaume limepita hapo, pia nani mwanaume anakimbia nani? Anakimbia mwanamke. Atakapogundua kwamba bwana huyu bwana nilikuwa na nani tuongee kwenye hamna, tuma kwanza, tuma wewe, tuma kwanza. Tuongee nani, tuma, ukituma tuongea kesho. Kamekata simu. Hapa pana ndoa hapa. Unakuta vumbi. Na ndio maana huwa nawaonya wanawake, hata kama una njaa zako, hata kama una nini, kama unataka kuolewa zifiche kwanza njaa zako. Sawa sawa. Usilete mahitaji mengi. Mtu umekutana naye siku ya kwanza, siku hiyo unamwambia tena bora nimekutana na wewe, yaani kesho tu kodi inaisha. Hapo hapo nasema bora nimekutana na wewe, kesho ni birthday yangu. Bora nimekutana na wewe, yaani ana shangazi na anaumwa. Ndio siku ya kwanza tumekutana na wewe. Yote hayo sawa. Basi naomba nitakupigia baadaye. Unashangaa na umeblokiwa juu kwa juu. Kanja na uzuri wako unablokiwa na namba yako inablokiwa. Sio kwamba hahitaji kukuoa, anaweza kama anakupenda na amekuona wewe ni wa kweli, yani kama wewe ndio ndoto yake, lakini anaona mbona huyu mtu ana mahitaji, hataki mahusiano lakini ana nini? Ana mahitaji. Haleluya. Na ndio hivyo hivyo hata kwa wanawake. Ukitaka kumwona mwanamke anayejielewa, ukiona vumbi limepita hapa, ni pale ambapo atagundua kwamba huyu anataka tu kunitumia tu, lakini hana muda wa kunioa. Mwanamke anayejielewa lazima uone vumbi. Huyu anataka kunichezea. Nionyeshe dada zako. Ami dada zangu wakali, wakimwona wamehama, sio wamesha, maneno mengi. Twende kwenu, tutaenda tena kwa haraka. Hapa hamna ndoa. Tunapoenda mbele za Mungu, Mungu naye huwa muda mwingine anatutimulia vumbi. Kuna nyakati Mungu anafanya nini? Anatutimulia vumbi. Unajua kuna watu wanamuonaga kama Mungu sijui ni kitu gani. Yaani wanadhani unaweza ukamuigizia Mungu. Yaani huko amekuja yuko rafu yuko rafu, anaingia kwenye chumba cha Mungu na anaanza kubadilika. Baba, Mungu anauliza we, nimekuona toka unaingia kule, nimekuona wewe, kwa kuwa kodi imebaki wiki mbili ushachanganyikiwa, tunakuja kwa mtoka. Kuna watu jinsi kodi, muda wa kodi unapofika na yeye ndo anazidi kujisogeza kwa nani? Kwa Mungu. Mungu haoni mahusiano, anaanza kuona nini? Mahitaji. Epuka sana kuonyesha mahitaji kabla haujawa na mahusiano. Kama vile ambavyo mwanaume atatamani kuona mahusiano kwanza. Ukishakuwa na mahusiano naye, omba chochote. Utaomba sijui wigi, utaomba suka suka, utaomba suka fanye nini, atakupa vyote. Hakupi kwa sababu na uhitaji, anakupa kwa sababu una mahusiano naye. Haleluya. Na Mungu hivyo hivyo anatupa kwa sababu ya mahusiano tuliyotengeneza naye. Hatupi kwa sababu tuna uhitaji. Wenye uhitaji ni wengi. Wanaoenda kwake sio wote wanapata, ila wanapata kutokana na mahusiano waliojitengenezea na Mungu. Kwa hiyo lazima tutengeneze mahusiano. Kuna mtu amenielewa? Linalofuata ni la ngapi? Simamia msimamo wako wa kiroho. Onyesha unachokiamini.
Watu wakiona. Simamia msimamo wako wa nini? Wa kiroho. Onyesha unachokiamini, watu wakiona. Kwa lugha nyingine, wokovu wako usio wa kificho na misimamo yako ya imani isiyumbishwe na mazingira ama na watu. Leo niwapeni siri moja. Jinsi unapozidi kuonyesha misimamo yako ya kiroho na ya kiimani, unazidi kuwa rafiki wa Mungu zaidi. Nikupe siri hiyo ishike. Jinsi unavyozidi kuonyesha misimamo yako ya kiroho na ya kiimani, unazidi kuwa rafiki wa Mungu. Misimamo yako ya kiroho na ya kiimani ijulikane na Mungu na watu wote. Unazidi kuwa rafiki wa Mungu na unatembea kwenye nguvu zake. Huyu ni nani? Mke wangu huyu. Huyu ni mke wangu. Ni mke wako. Ni mke wangu. Ni kama vile wanawake wanapendwa kufika sehemu watambulishwe, waone misimamo yako. Umsimamishe, useme jamani, huyu ni mke wangu, ni mke wangu huyu. Unatangaza, basi mke anajisikia vizuri kwa kuwa anajua ana misimamo. Lakini ukiona mwanamume anaogopa kukutambulisha sehemu, hana msimamo juu ya mahusiano. Huyu ni nani? Huyu hapa. Unacheka cheka nini? Unacheka nini? Cha kuchekesha ni nini? Umeulizwa huyu ni nani? Kusema mke wangu kuna cha kuchekesha hapo? Ni kutokuwa na misimamo. Na anapocheka cheka akichanganyiwa kwamba na Simba ilishinda jana, anaonga yeye ilishinda. Tayari anataka kuhama kwenye nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Lazima utangaze kwamba huyu ni mke wangu, ninampenda. Misimamo mbele za watu natangaza huyu ni mke wangu, na ndio mke pekee ninayempenda, niliyemchagua. Kati ya wote nimemchagua huyu. Anajisikia vizuri, tena anazidi kukupenda na mnakuwa marafiki. Na ndivyo Mungu anavyotaka uwe na misimamo ya mahusiano yako na yeye ya kiimani. Ukifika sehemu useme jamani, mimi ni wa Kristo, nimefanikiwa kwa ajili ya kazi ya msalaba. Mimi mnaponiona hapa mafanikio yangu ni Yesu peke yake. Kama sio Yesu nisingefanikiwa. Elimu yangu haina manufaa kuliko Yesu ndani yangu. Elimu yangu bila Yesu nisingekuwa hapa. Hata hili gari mnaloliona nimenunua ni Bwana ameninunulia, ni Yesu ametenda. Mungu anataka misimamo na uwe wazi, watu wote wajue ya kwamba ni Yesu. Ni Yesu. Misimamo ya kiimani ni muhimu sana. Haleluya. Unapokuwa mbele ya rafiki zako, unapokuwa mbele ya kadamnasi ya watu ambao sio marafiki zako, unapobarikiwa na chochote, useme kwamba hii ni Bwana amenipa. Kama si Bwana nisingepata. Usije na wewe ukawa miongoni mwa wale watu ambao unaandika kwenye mitandao. Mnaona mwenzenu nimenunua gari, nilipoambia tusome mlikuwa mnakimbia shule. Kwa hiyo inamaanisha kilichokupa hela ni nini? Ni shule. Sasa kwa taarifa yako, kuna waliosoma kuliko wewe na hawana hicho ulicho nacho wewe. Au unaongea uongo? Kwa hiyo lazima udeclare, tangaze ya kwamba ni Bwana, ni Bwana. Wewe unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini mbingu zinasubiria sifa kutoka kwenye kilichofanyika kwako. Haleluya. Na ndio maana wale wote, kutokana na pointi hii, wale wote ambao wamekuwa hawanaona aibu kuja kutoa ushuhuda, kataa hiyo hali leo. Mwaka huu toa ushuhuda kwenye kila kitu.
Hata pikipiki ikipita hapa piu. Hey, tayari kanisani naomba nishuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Kwa sababu Mungu anataka ujue ya kwamba ila pikipiki kama sio yeye ingekugonga. Ndio anachokitaka Mungu. Na muda mwingine kwa sababu anataka sifa, anajua mtu anakuonyesha tu kwamba nilikuwa nataka nikuepushe, anapitisha pia afa anakuvuta. Anasubiria sifa baadaye. Ni Mungu wa sifa. Anapenda nini? Sifa. Ukikaa kimya anakuambia, mpuuzi wewe, uliona kama pale ni mbio zako, baada ya kugongwa na pikipiki unagongwa na baiskeli unavunjika vipande vipande. Kwa kuwa huna adabu. Huna adabu ya kwenda kumshukuru Bwana, uliona ni kwa nguvu zako. Ukikwepeshwa pap, usije ukasema, Bwana, unajua mazoezi jogging zinasaidia. Hata pikipiki ikija unakuwa mwepesi. Wewe mwepesi. Bruce Lee na wepesi wake wote alishakufa. Hamna cha wepesi hapo. Kila kitu sema ni Bwana. Kila kitu sema ni Bwana. Hata leo ni Bwana, kesho ni Bwana, kitakacho ni Bwana. Wewe kila kitu kichukua peleka juu. Kitakachotokea hapa chukua peleka juu. Vitashuka vya ajabu ili Bwana aendelee kupewa sifa. Hakikisha kila jambo linampa Bwana jina. Akasema hivi, mbele yenu penye mchongoma utamea msonobari, penye mbigili utatoa mhandisi. Lakini ni kwa sababu ya kumpa Bwana jina. Kama ndani yako unaona kuna mbigili umeondoka, usije ukakaa kimya. Huo mbigili uliondoka ili Bwana apate jina. Huo mchongoma uliondoka ili Bwana apate jina. Leo hii tumevuka, tumekuja 2025 ili Bwana apate jina. Kwa hakikisha kila kinachokuja kwenye maisha yako, hii madhabahu usifarakane nayo. Usiseme mimi jamani nitakuwa nashuhudia kila siku jamani. Mungu anataka shuhuda, sifa masaa yote. Wewe unasema nitakuja kushuhudia kila siku, unakuja Jumapili tu. Kuna maserafi na makerubi wanamshuhudia Bwana kwa sifa masaa 24 na hawajawahi simama. Wewe tu shuhuda umekuja sasa, ngoja ni skip kama wiki mbili hivi ndio nije nishuhudie. Ukisikia roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani ndio hizo. Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani ndio hizo. Hakikisha unasimamia misimamo yako ya kiroho. Onyesha unachokiamini. Moja, unachokiamini ni kwamba kila kinachotokea chema chatoka kwa Bwana, na sifa na utukufu unamrudia nani? Bwana. Haleluya. Haleluya. Usitoke kushuhudia, utaingia hasara. Kuna watu hapa wanashuhudia mara kwa mara, hata Mlelo anakuja kila siku anashuhudia hapa juu ya biashara yake. Kama asingekuwa anashuhudia, angeona cha moto. Angeona cha moto. Kwa sababu Mungu anasema, hivi wewe unavyopewa, hivi unavyofanya biashara, unajua ni akili yako. Sasa acha nikuonyeshe ya kwamba hakuna akili yako. Kila kitu kinachokuja kwako, peleka kwa Bwana, mwambie kama si Bwana. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Chochote ulichomwambia ni yeye, anakilinda kisitoweke. Hataki kulifuta jina lake. Liandike jina la Bwana kwenye kile unachokifanya. Liandike jina la Bwana kwenye biashara yako. Usio mtu wa confidential sana. Confidential ni nini? Usiri sana. Usio mtu wa siri sana. Watu watanionaje? Watu watanionaje? Unataka kuona watu watakuonaje? Mbona hujachungulia kusema Mungu atanionaje nisipoenda kushuhudia? Kwa nini unapenda kuona watu watakuonaje? Hukuwahi kwamba hivi Mungu atanionaje nisipoenda kumwandika jina lake kwenye hiki, lisipoonekana jina lake, Mungu atanionekana. Na ndio maana kuna watu wengine wanakuja kushuhudia opposite. Anakuja kushuhudia mapito kwamba nilikuwa na hiki kimeondoka, lakini namwamini Bwana. Unakuja kushuhudia vikiondoka.
Sasa kama mwambie jirani yako, ukiona aibu ya kushuhudia utapoteza. Mwambie wewe weuka. Maana kueuka nini? Kutoka ulevini. Bwana akitenda, rudi sema ni Bwana amefanya nini? Ametenda. Watu nakuona unavaa nguo mpya kila siku. Ukishavaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuja sasa, jamani, mwenzenu mmeniona wiki hizi mbili tatu napendeza. Ni Bwana, msinione napendeza hivi. Ni nani? Ni Bwana. Hasa tunakuona unabadilisha tu, ule umevaa nyeupe, kesho njano, kesho kutwa, alafu nakaa kimya kwa unataka kusema nini ya kwako? Ni wewe kweli. Haleluya. Kwa lazima tupate watu wa namna hiyo. Na usione aibu. Usione aibu. Waambie jamani, mnaona hiki kiatu hiki? Ni Bwana. Mungu mtupu hapa, sio mimi. Ni Mungu mtupu. Sasa tunakuwa na kila kitu kila siku. Suti imependeza, ya kwanza, ya pili, kimya. Sio kesi. Kwani unatumia muda gani ukija? Unakuja tu unapanga foleni, unashika mic, unasema Bwana Yesu asifiwe, shalom washinde, na hii ni Bwana. Amen. Unaondoka. Haleluya. Unampa Mungu nini? Utukufu. Yaani Mungu, unajua tatizo hatujui Mungu anataka nini. Wewe unajua unachokitaka, sawa? Unajua mwili wako unachotaka. Mwili wako unataka nini? Chakula, si ndivyo? Unataka mwili wako kuvishwa, kusitiliwa, si ndivyo? Ni mahitaji ya mwili unayajua. Lazima ujue na uhitaji wa Mungu anataka nini kwa kupitia maandiko. Mungu anataka sifa. Anasema ingieni malangoni kwangu kwa kusifu. Haleluya. Yaani huruhusiwi kuingia malangoni mwa Mungu kimya kimya namna hiyo. Hilo lango litafungwa. Anataka uingie malangoni kwake kwa nini? Kwa sifa. Yaani kwa Mungu hatugongagi hivi mlangoni. Kwa Mungu hatugongi hivi mlangoni. Hamna kanuni hiyo. Hiyo ni kanuni ya kibiashara, ya kibinadamu. Unagonga hivi. Gong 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 gong. Gong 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 ama kengele kuki. Kwa Mungu hatuendi hivyo, sawa? Kwa Mungu ukifika kwenye lango lake unaanza kucheza. Amen. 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 Ile unasema amen, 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 unashangaa malango unaingia. Ukiingia unaendelea na kucheza, anafungwa kwa hadi kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Kipindi hicho unaungana na maserafi na makerubi, unaanza na unarusha sifa. Ile unaporusha sifa, kipindi unarusha sifa, yeye anaichunguza mioyo, anaanza kukutana na haja za moyo wako. Kwa usidhani ya kwamba kanuni ya Mungu lazima kila wakati unaenda mtakatifu, mtakatifu, Baba wa milele. Si enzi, unaenda mkavu mkavu. Ingieni malangoni kwake kwa sifa. Unaushika mic unamwambia, jamani, kama Bwana wangu aishivyo, ninayo sababu ya kumshukuru Mungu wangu. Nimemuona amenitendea wiki hii. Kuna jambo kubwa nilikuwa nalipitia la kiafya, Bwana ameniponya. Nilikuwa napitia msongo wa mawazo, Bwana amenifungua. Kipindi unaongea vile, malango ya mbinguni yanafunguka sasa, ndio yanaachia amani ya kweli. Haleluya. Namshukuru Mungu, nilikuwa napitia changamoto ya kiuchumi, sasa Mungu amenipa neema. Ninaona kabisa Bwana anafungua milango ya kiuchumi. Sasa hapo Mungu ndo anafungua malango, anaachilia uchumi wa kudumu. Usifarakane na kumsifu Bwana. Ikiri imani ya kwamba kila kilichokuja kimetoka kwake. Ikiri mbele za watu. Nakumbuka nilichoandika? Linda nini? Endelea kusoma hapo, anza. Simamia. Rudia tena kwa nguvu. 1 2 3 twende. Ehe. Usikubali kuonekana wa kawaida kwa watu wa kawaida. Never cope. Usiende kucope the unbelief. Sawa? Never cope to non-believers.
Sawa sawa. Uscope the unbelief and never cop to non-believers. Tunaelewana vizuri? Usiige hali ya kutokuamini na usiwaige wasioamini. Yaani onyesha ukinzani wa lugha unapokutana na wasioamini. Usiitikie wala usitingishe kichwa kwa kitu ambacho si sawasawa mbele za Bwana. Onyesha kwamba umekaa namna hii kwamba no, I'm not with you. Tukubaliane kutokukubaliana, lakini tubaki ndugu. Umeelewa hiyo sentence? Ukifika kwenye familia yako kama wote hawajaokoka, ingiza neno lako la wokovu. Wasipolikubali, usikubali neno lao la kutokuamini. Sema hivi, kwa kuwa tunatoka tumbo moja na hatuwezi kutengana kwa ajili ya imani, lakini kwa swala la imani tukubaliane kutokukubaliana mpaka hapo tutakapokubaliana. Haleluya. Ila mambo mengine ya kifamilia tuendelee. Haleluya. Nini maana yake? Usije ukamezwa. Usije ukafanya nini? Ukamezwa. Be very careful. Mwambie jirani yako, be very careful. Yes. Haleluya. Na la mwisho kwa leo, ambayo ni la ngapi hilo? La sita. Mzalie Bwana matunda. Haleluya. Mzalie Bwana nini? Matunda. Nimeshalifundisha sana hilo somo kwamba shoka limekwisha kuwekwa katika mti usiozaa. Haleluya. Na tawi lisilozaa hukatwa, linalozaa husafishwa ili lizidi kuzaa sana. Chagua kumzalia Bwana matunda. Sawa sawa. Chagua kumzalia Bwana matunda. Unakumbuka somo la jana, umewaleta wangapi kwa Yesu? Ilikuwa ni tathmini kubwa. Haleluya. Na ninatamani zile notes za jana uzipitie vizuri sana, tulieleza kwa undani. Zipitie, anzia notes za jana alafu unaendeleza na za zinazoendelea. Haleluya. Na kumzalia Bwana matunda nimekuambia kama ni kitu ambacho tayari nimeshakihubiri, lakini ujue ni kinahitajika sana kwenye mustakabali wetu wa kufurahi na kuwa na raha kwenye maisha yetu. Lazima uwe uzae, uweze kumzalia Bwana matunda. Kwa njia gani? Kwa njia mbalimbali ambazo nimezifundisha huko nyuma, lakini na kwa njia mbalimbali ambazo nitaendelea kuzifundisha na kuzisisitiza. Kila mtu ana nafasi ya kumzalia Bwana matunda. Kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Nitoe tu mfano wa mmoja wetu hapa. Uliletwa na nani? Nani? Na nani? Na huyu. Niwaambieni siri moja kubwa. Huyu mama kama singekanyaga HVC leo ingekuwa ni story. Huyu mama. Naongea hivi kweli kabisa, huyu mama singekanyaga HVC leo hii ingekuwa ni story. Lakini Josephine amemfanya kanyage hapa. Huyu mama saizi kuna mishale ambayo haitamweza tena. Yaani kama walishindwaga wamefeli. Yaani kati ya timing ambayo waliikosea ni kukushindwa kukumaliza kabla hujakanyaga hapa. Imradi umekanyaga hapa, hiyo ndio imetoka. Hiyo ndio imetoka. Siku ya kuondoka kwako itakuwa ni kama siku ya kuondoka kwa watu wengine wote. Lakini sio kwa mpango wa adui ambao ulikuwa umepangwa na umeushinda. Lakini wapo watu waliosimama, wapo watu waliomzalia Bwana matunda mpaka huyu akashinda. Kwa unakuta huyu anabeba thawabu yake ya kumzalia Bwana nini? Matunda. Wale watu waliombeba yule Bifrola juzi wanaelewa ile hali ya juzi mpaka jana wakati naombea nikawa namwangalia ambaye hivi hali nampatia sehemu ambayo haina uwepo wa Bwana. Ni story imeisha. Jana namuombea pale amevaa kabisa rola, vaa sura ya mauti kabisa ishamkaa.
Na ndio maana nilipopita nikamwangalia, nikabidi niende kumhudumia. Tayari kashavamiwa. Unajiuliza kama haya mambo yote yangempata kule, inamaanisha stori za Flora zingekuwa zimeisha. Tena hiyo naongelea leo, ukiachana kipindi cha nyuma zingekuwa stori zimeisha. Lakini leo hii umemkuta amerudi kwenye changamko, na jana amekuja kushuhudia hapa akiwa yuko vizuri na mwenye afya na anaendelea kupata afya. Lakini ukiangalia kuna watu waliomzalia Bwana matunda, Mapunda na Bibiana, wamemleta, wamemwambia mama tulia upone kwanza, wako naye. Na ndio maana unakuta leo huyu ni mzima. Kuna watu wamezaa, wamemzalia Bwana nini? Matunda. Hii ni mifano michache ambayo naweza nikakupa. Wapo wengine pia wamewaleta watu wengi sana hapa ambao wale watu hatima zao mbaya zimegeuka kutoka hatima mbaya zimekuja zimekuwa hatima njema, tayari imezaa matunda. Nikwambie kitu kimoja, kumzalia Bwana matunda, unaweza ukamshauri mtu leo hii asije leo, lakini akaenda kesho sehemu nyingine, tayari wewe umezaa. Haleluya. Anaweza asije hapa. Unaweza ukamhubiria mtu barabarani asije HBC, lakini akaenda sehemu nyingine ukawa tayari umeshamzalia Bwana matunda. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliniunganisha naye, Veronica Kasaka. Nilivyokuwa naongea naye hivi kwenye simu, ninachokiona naambia huyu mama, anawezaje? Mbona yuko kwenye hali mbaya sana? Nikamwambia naomba mama ni hudumu na wewe. Baadaye akaja kushuhudia Mungu amemtendea. Lakini kupitia status aliyoiweka watu wameiona, watu wakaja wakasema tunaomba na si huduma, akamhudumia kwa sehemu, akanipa na mimi nikamhudumia kwa sehemu, akatokea akapokea uponyaji wake. Hata status zako zinaweza zikamzalia Bwana matunda. Juzi juzi hapa Blessing akanitumia message za watu waliotuma kwenye status, halafu wakajibu kuonekana kubarikiwa. Wale ni wachache waliojibu, sio wote ambao huwa wana huruka ya kujibu, lakini amebarikiwa huko mbele za safari. Na watu wengine wengi hapa nimeona wakifanya kazi. Hiyo status yako, hujui kuhubiri, hata kutuma status ibada unashindwa. Lakini nakuhakikishia, unapotumaga tu ratiba ya ibada, usidhani ya kwamba watu hawajaja. Watu tayari umeshawapa taarifa. Ipo siku watabanwa, watasema eti siku moja niliona umetuma kanisa liko wapi? Tayari umeshazaa matunda, lakini baada ya muda mrefu. Usichoke kuzaa, usichoke kufanya mikakati ya kuzaa matunda. Haijalishi umeona ama haujaona matunda yakitokea kwa wakati huo, lakini umepanda mbegu kwa watu wengi. Kwa muda wake itamea. Haleluya. Tumemsikia jana hapa Ndatila anaeleza kwamba alienda kuhubiri, na kweli alienda kuhubiri sehemu mbalimbali. Unaweza changamoto za kuhubiri mabarabarani, unaweza kuhubiri barabarani ukadhani kama hakuna mtu anayekusikiliza, lakini kumbe kuna mtu anasikiliza, halafu linamuingia, linaenda linamtafuna. Akifika nyumbani anaambia kuna mhubiri nimemsikia, kuna kitu kimenigusa, wacha niende zangu kanisani. Anaenda kanisa la karibu. Wewe unadhani ya kwamba mbona wakati nahubiri hakuna mtu aliyekuja kuokoka? Sikia, ni mbegu umeitupa. Kuna mahali mtu anaedaka anaenda kufanya nini? Kuifanyia kazi. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Tumeshasikia kwa wengine wengi wakija kushuhudia hapa, wakiwa makazini kwao, mahali sehemu nyingi. Usikubali dukani kwako wenyewe wafanya biashara, wateja wakija ukishamuuzia, unapomrudishia change, sawa? Unaanza kwanza unachukua hela, sawa? Unachukua nini? Hela kwanza. Shilingi ngapi? Shilingi 100 ngapi? Shilingi ngapi? Change shilingi ngapi? 700. Unapomrudishia 700 anasema unasali wapi ndugu?
Karibu sana kanisani kwetu. Umeokoka baada ya kumrudisha change. Sawa sawa. Nini maana yake? Unazaa mahali popote ulipo. Mwambie jirani yako kumzalia Bwana ni mahali popote ulipo. Mwambie na Bwana kumzalia Bwana ni mahali popote ulipo.
Kumzalia Bwana ni mahali popote ulipo.
Mwambie tena.
Kumzalia Bwana ni mahali popote.
Mshauri mahali gani? Kama mahali gani mshauri?
Oibra. Oibra.
Muulize swali moja kujibu.
Ya Bagamoyo.
Mwambie naomba usinidanganye kabla sijakuuliza. Nyumbani kwako kule wanakokuzunguka majirani wanajua umeokoka? Mwingine anaisha kuchekea. Unajua huyo mtaani kwake ni shida. Haleluya. Lakini inapomalizia kwa habari ya kumzalia Bwana matunda, angalia usiwe muuaji. Angalia usiwe muuaji. Uuaji ni nini? Watu wanapokuangalia wewe na maisha yako wameamka. Kwa sababu maisha yako yamefanya nini? Ukianguka kiroho umeua wote, roho zao umeziua. Sio kama tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Ukiokoka watu wanaona umewaamsha watu, umewazalisha watu, watu wamezaliwa. Kuna watu wanakufuatilia, wanarudia kusema hii sentence. Kuna watu 1000 nyuma wanakufuatilia. Umeelewa? Kuna watu wangapi nimesema? Wanafanya nini? Ukianguka kiroho umeangusha watu wangapi? Ni roho gani? Ni roho ngapi umeziua? Roho 1000 zimekufa. Unaweza ukajiona ni mchanga kiroho, lakini nyuma yako kuna watu wanakufuatilia na kutiwa moyo. Unajua kuna watu wengine hata wasipokuona kanisani ibada yani haiwi nzuri kwao, lakini wewe sio mwimbaji, wewe sio mhubiri, lakini kumbe wanapokuona wanatiwa moyo. Sitaki umtaje mtu, lakini nataka kama kuna mtu ukimuonaga kanisani halafu unatiwa moyo, nyosha mkono hivi. Yupo mtu ambaye ukimuona tu sikio unatiwa moyo kweli, nyosha mkono. Aha. Aha. Haya, pata picha ni wewe. Yaani pata picha hao wote walionyesha mikono, kumbe ni wewe, akikuona ndio anatiwa moyo. Si kwamba huji umejeruhi mioyo ya wangapi? Umejeruhi mioyo ya wangapi? Na ndio maana mimi nilitoa maelekezo nikasema hivi, niliwaambia HQ. Nikaambia kwenye makanisa yetu ya HVC kama kiongozi hajafika itangazwe kwamba kiongozi leo amepata udhuru, kuna mahali ameenda. Nadhani katibu mkuu haya mambo yanafanyika. Kwa nini anafanyika hivyo? Kwa sababu kuna watu wengine wasipomuona mkurugenzi anaweza kama mkurugenzi mwenyewe haji, mimi je? Mimi nani? Mimi nani jamani? Kumbe mkurugenzi amesafiri lakini hawajatangaza. Au naongea uongo? Kuna watu wasipomwona katibu wanaweza sasa, kama katibu mwenyewe haji, mimi nani jamani? Mimi nani muumini wa kawaida mimi? Nani mimi nisipoenda? Kumbe katibu amefanya nini? Amesafiri. Watu mara hawamuoni Vero ama Ndawise ambao ni mashemasi wako. Nani wa ministers. Sasa jamani, kama Vero ameanguka, mimi ni nani nisigalegale? Walikuwa hapa kina Martha na wakaanguka. Kumbe Martha ameenda wapi? Mbeya. Ndio mimi. Kama Martha ameanguka, Vero ameanguka, mimi. Jamani, huko ni kitu cha kawaida. Haya mambo yapo naongea jamani. Yapo. Kuna watu wakisimama leo, Kuna watu wakisimama leo na kila unachokifanya, nakwambia kila unachokifanya aidha kinajenga mioyo ya watu ama kinajeruhi mioyo ya watu. Siku moja niko kwenye mambo yangu ya uigizaji, ninaona tu watu wanapishana wanaenda kwa waganga kienyeji. Tuko kambini, roho inaniuma. Hawa watu kwa nini wanaenda kwa waganga kienyeji? Sio mchungaji kipindi hicho. Hawa watu kwa nini wanaenda kwa waganga kienyeji? Mmoja akaomba ruhusa, tuna mazoezi yale ya usiku kwa ajili ya production ya kesho. Mmoja akaomba ruhusa akasema ninaomba niende si nini, akadanganya danganya. Ameondoka saa 5 ile usiku, karudi saa 11. Tunajua sio alikuwa na shida gani. Karudi mikononi huko amechanwa chanwa na zile chale bado zinatoa maji, zinatoa damu. Nikauliza, we hiki ni pastor, hebu acha kuchunguza. Akaficha ule mkono wake. Nikauliza kwa yule dada, sasa kumtaja jina lake hapo maana ni maarufu sana. Nikauliza, hivi kwani nguvu za Mungu hamziamini? Kwa nini mnaona kama waganga kienyeji ndio wana nguvu za Mungu? Nikaingia chumbani, kaambia Mungu, nataka niwabadilishe hawa watu wangu. Hawa watu wangu. Hawa watu wangu niwabadilishe wajue nguvu za Mungu. Ukifuatilia ile kanda CD aliyoitoa Kanumba kabla hajafa, kuna nyimbo aliimba pale akaita Pastor Myamba mzee wa fire, fire. Usidhani ya kwamba alikuwa anaongea tu. Hilo neno mzee wa fire lilikuwepo kule kambini. Lilianza hivi. Nilikuja nikawaambia, jamani, kwani nyinyi nguvu za Mungu hazitoshi mpaka muende kwa waganga kienyeji hadi usiku wa manane? Mmoja akanyanyuka akasema, wewe, tunataka nguvu zinazodhihirika. Mmoja akasema tunataka nguvu zinazofanya nini? Nikamwambia basi kuanzia leo mimi nataka nizidhihirishe nguvu za Mungu. Nikaambia popote nitakapogusa nitakuwa naachia nguvu za Mungu. Nikagusa kile kitasa changu, pa, nikasema nimegusa kitasa. Kila anayejisikia kukigusa hicho kitasa aguse. Mahali popote pana watu wa kubeza. Kwa nini? Pa, akarushwa ukutani, pa, akaanguka. Ameamka jasho linamtiririka. Mmoja akasema hamna bwana, hamna bwana, akagusa na yeye, pa, akaanguka. Hakuna aliyeweza tena kukigusa kile kitasa. Wakasema hapa pana fire, pana fire, pana fire. Ndio ikaanzia hapo. Wakananiita hivyo. Na nikamwambia hivi, nikafungua mlango nikamwambia hivi, anayejisikia kuingia huko ndani aingie. Yuko hatuingii. Wakasema hatuingii. Nikasema ingia tu, hamna kitu. Hatuingii, hatuingii. Msanii mmoja hivi yeye sio Mkristo, akasema hivi vitu vya kawaida sana. Aliingia mle ndani. Unajua alikuwa anagongeshwa kwenye ukuta, pa, afu anarudi anagonga huko, pa, anarudi anagonga, pa, mpaka mlango pa, akaanguka pu, kama ametupwa na mtu nje. Nikamwambia jamani, nafikia kipindi tunapanda wapi? Kwenye mazoezi. Ilikuwa ni gorofa, alafu juu huko kuna uwazi fulani hivi ambapo ndio tunafanyia mazoezi. Nikaambia saa 4 tunapanda, tunaenda kula, tunapanda huko. Mmoja akaniambia, tangulia wewe fanya mazoezi yako, ndio tutakuja sisi. Nikamwambia sasa mazoezi sasa, kama hayo mazoezi nafanya peke yangu, hayo mazoezi ya kazi gani? Mimi nitafanyaje mazoezi peke yangu? Sasa tufanye pamoja. Asna, ngoja nilipopanda kule nikawa tunazunguka namna hii. Nimemshika mkono, nimemshika mkono kwa watu wote chini. Akanyanyuka tena, nikienda hivi watu chini. Sikio hakuna mazoezi. Kwa kuna tafaruku. Mmoja huyu anajulikana sana, alikuwa anajulikana sana kwa kulogaloga sana. Akamwambia Akaenda kwa ule kiongozi ambaye mwenye ile nani, akasema sikia, either mimi niondoke kambi ama aondoke Pastor Myamba. Wote wakasema hey, kweli bora abaki ama si tuondoke ama tupangie hoteli. Akanifuata yule jamaa akamwambia sasa sikia, huyo mtu ana hofu ya Mungu sana huyo mwenyewe. Akamfuata akasema sasa tufanyaje, naomba unishauri tufanyaje? Watu wote hawa wakiondoka na mimi nitaingia hasara, nimeshalipia hoteli, nitafanyaje? Nikamwambia basi haina shida, wacha mimi niondoke niwaache wao. Akasema unaweza ukabaki maki, unaona unawaleta chacho, punguza punguza basi. Fanya nini? Punguza punguza. Nikamwambia kupunguza sipunguzi, ila kuondoka nitaondoka. Sio kama tunaelewana? Kuondoka nitafanya nini? Ila kupunguza sipunguzi. Baadaye hapa nikaondoka, sasa basi tukutane wapi? Shooting. Ndio mwanzo na mwisho wa mimi kualikwa kwenye kambi. Wenyewe wakiendaga kambi wanakuambia wewe somea nyumbani. Tuonane wapi? Production. Wewe somea wapi? Nyumbani. Na wale watu ambao walikuwa shooting kwenye hii tamthilia yetu wanaelewa. Niliwatolea mfano nikamwambia nguvu za Mungu unazifungulia kama koki na pia unaweza kufanya nini? Ukazifunga. Nikamwambia kuna nyakati nikizifungulia hakuna wa kunigusa. Nikazifungulia hapo nikaambia haya, wa makeup aje nifanyie makeup usoni. Mnakumbuka? Mliokuja leo shooting, mnakumbuka eh? Nini kilitokea? Alikimbia. Uguse uso wangu ufanye hivi. Kama nikiwa nimefungulia koki afu uje uguse hivi. Uguse hivi nikiwa nimefungulia nini? Koki. Uguse. Uguse. Siku moja nimeenda saluni afu nimejisahau. Jamaa ananyoa anafanya. Nikamwambia sasa wewe tunakoelekea utaninyoa pale. Maana mashine inakuja inacheza kama wave namna hii. Nikamwambia sasa hapa ni mabonde, milima na mabonde. Nikamwambia okay, Bwana Yesu asante. Ninyoe. Ndio hapa kaanza. Lakini hivi vitu ninavyowasimulia ni maisha. Ni maisha. Ukiamua vitokee kwako, vinatokea. Unahitaji training tu. Ni maisha. Nikapita nikasema hapa nataka mtu yote asimudu kunigusa. Na asimudu. Muulizeni yule kijana wangu anayeniendeshaga barabarani huko nini huwa kinatokea nikisimamishwa. Siku moja hadi juzi anaandikiwa kabisa. Anaandikiwa, nikamwambia tulia, hamalizi huyo. Leta cheti chako. Akachukua na namba za cheti chako, si ndio?
Eh, ndio.
Alafu njoo shuhudia kama unaweza kushuhudia mbele za watu. Njoo, unajua kuongea kwenye mic hiyo, mpe mic. Nataka muelewe. Njoo, pita hapa, kimbia, kimbia. Kimbia chap chap. Shuhudia chochote unachokumbuka. Huyu ndiye ananiendeshaga. Simama hapa. Shuhudia chochote unachokumbuka.
Nakumbuka cha kwanza tulikuwa tunakuja kanisani, kuna trafiki kama ametusimamisha, sasa gari ilikuwa kama tumekosea sheria barabarani. Akaniambia naomba license yako, nikamtajia namba, akaniangalia. Baada hapo nakaa muona baba, akasema hapana, sije nikapata ukoma, nyie ondokeni tu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tulikuwa tunatoka airport, nikawa nimepitiliza taa bila kuangalia, nikasimamishwa. Akaniangalia akaniambia naomba namba za license, nikampa. Akazunguka upande wa pili, kamwona baba, akasema ah, pastor ondoka, wewe nenda tu. Ni hivyo inatokea, na ni mara nyingi tumesimamishwa, lakini Na mpaka wanachukua, lakini kuna andikiwa wanasema ondokeni. Kwa sababu ya kumuona baba tu basi.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nguvu ya Mungu inayotakiwa kutembea ndani yako inahitaji mazoezi. Unanielewa? Inahitaji nini? Inahitaji mazoezi. Training. Na kuna watu ambao wako mtawatrain uone nguvu, namna ya nguvu ya Mungu inavyoonekana kwa macho. Musa akasemaje? Tumesoma pale sasa, tuonyeshe utukufu wako. Akasema nitaonyesha utukufu wangu. Nini maana yake? Movement of the spirit. Ukiona sijakifanya kitu ujue Mungu amesema no, hicho kinachoendelea ni mapenzi yangu, kiache kama kilivyo, nitakiacha. Alafu unaanza kusema mbona hajakifanya sasa? Mbona hajaongea, amekaa kimya? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Kama mbinguni. Nauliza je, na hicho je? Anasema hicho fanya. Hicho fanya. Hicho fanya. Kuna jamaa mmoja nikutana naye anaongea sana mambo ya siasa. Na mimi sitaki kusikiliza sana mambo ya siasa. Alafu kila napoenda nakutana naye akikushikilia hivi anakupa siasa, siasa, siasa. Anawataja watu wa viongozi kama vile mimi nawajua. Mimi siwajui watu viongozi wengi. Sasa mimi sio mwanasiasa. Namjua rais anaitwa Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais. Makamu wa rais Fikiripo Mpango. Sawa sawa. Waziri Mkuu Majaliwa na Spika. Sawa sawa. Kwa hiyo na watu tu wachache wachache maarufu maarufu ambao yamkini na watu.
Inatosha, mpe karibu, mpe karibu.
Lakini sio kila watu. Si mkurugenzi wa nini wa taasisi fulani, siwezi kumjua. Na wajua wale ambao wanajulikana sana, yeye ukikamata, akikukamata anakuambia unajua, sijui mimi niko huko, sijui yeye. Anadhani labda mimi akiniambia mambo yajayo kwa sababu yeye yuko huko basi nitakuwa interested naye. Naambia mimi mambo yajayo ya staili hiyo sipo interested nayo. Nikupe mambo yajayo ya maisha yako. Kwa sababu kwa ajili ya stori zake huwa naambia sasa huyu ni kama mara tatu nne imetokea, naambia huyu sasa wacha tupishane leo. Asinione. Baba asante. Unaposema asante, pap, nguvu ya Mungu imeshaingia. Hakuoni. Anapita hapo. Siku moja nikaambia ngoja ni hakiki zaidi kwamba nione. Aliposogea namna hii nikamsukuma namna hii. Oya, huoni? Oya, huoni? Kuwa makini mzee, huoni? Nikamwambia samahani, samahani. Ah! Nikapita. Nikapita. Hapo nikasema wacha ni hakiki amevurugwa ama nini? Nikageuka akasema asante Bwana Yesu. Amen. Nikarudi. Hello, vipi? Ah, Pastor Myamba. Sawa sawa. Sasa hivi vitu ni nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi ndani yetu. Biblia inasema ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo ama tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yenu. Kwa hiyo inabidi kuactivate ile nguvu inayotenda kazi ndani, kuifanyia mazoezi. Mambo ya rohoni ni kama mambo ya mpira. Mambo ya rohoni ni kama vile unavyozidi kufanya exercise ndivyo unavyozidi kucheza vizuri. Sasa mnajua watu wanaocheza danadana hivi hadi 1000. Sasa alianza na moja ta ikaondoka, ya pili ta ta, ya tatu ta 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 ta, ya nne ni ta ta ta, ya tano akaanza anapiga tu, unahesabu wewe tu hadi unachoka. Ndio mambo ya rohoni yako hivyo. Mwaka huu katika mambo yote tutakayoendelea kuambiwa, ruhusu nguvu za Mungu zionekane kwako. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ninaomba mtu mmoja asome na wote tufuatishe. Soma ulichokiandika, pointi zile zilizoandikwa. Naomba mtu mmoja asome. Naomba mic mpelekee mtu mmoja aliyeandika vizuri. Kama andika vizuri nyosha mkono juu. Una
Kichwa cha somo: mambo muhimu ya kufanyia kazi 2025. Tukaongozwa na somo kutoka katika kitabu cha Kutoka 33 Mstari wa 12 hadi wa 19. Baba akasema ajenda kubwa ya raha ni uwepo wa Bwana. Chochote kile kinachovizia uwepo wa Bwana ndani yako kinavizia raha. Ili uwepo wa Bwana uwe pamoja nasi, mambo gani yafanyike? Pointi ya kwanza ukasema kuyatengeneza maisha ya ibada. Pointi ya pili ukasema maisha ya toba. Uwepo wa Bwana unalindwa kwa toba. Pointi ya tatu ukasema kutembea katika imani inayoongezeka kila siku. Ukatuongoza katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 17. Ukasema mwamini anapaswa kuwa na maisha ya imani, kwa sababu mwenye haki anaishi kwa imani. Pointi ya nne ukasema kumwangalia Mungu kimahusiano na sio kiuhitaji. Kila tunachokifanya kiwe ni kwa ajili ya mahusiano baina yetu sisi na Mungu na sio kwa sababu ya uhitaji wetu. Na ukatolea mifano kadha wa kadha. Pointi ya tano ukasema simamia msimamo wako wa kiroho, onesha unachokiamini watu wakione. Wokovu wako usiwe wa kificho na misimamo yako isiyumbishwe na mazingira au kitu chochote. Pointi ya sita ukasema mzalie Bwana matunda.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Asante sana, umesoma vizuri na notes zako ni za kuigwa. Ni matumaini yangu kwamba pointi zote zinafanana za kwako. Kuna mahali ambapo pointi yako ni ya tofauti na uliyosoma, nyosha mkono. Wote pointi zinafanana na zilizosomwa. Amen. Mungu awabariki sana. Huo ni ukurasa wetu wa kwanza, siku ya kwanza ya mwaka. Nataka tusimame tumshukuru Mungu.